LSK Nelson Havi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000. Havi aliachiliwa siku ya jana baada ya kukamatwa kwa madai ya kwamba alimdhulumu Mercy Wambua, afisa mkuu mtendaji wa chama hicho. Kulingana na mahakama, kesi hii itasikilizwa tarehe 21 Septemba mwaka huu.
Baada ya sintofahamu siku ya Jumatatu kati ya Nelson Havi na Mercy Wambua iliyosababisha Havi kutiwa mbaroni siku ya jana, sasa rais wa chama cha sheria nchini Nelson Havi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000. Havi aliachiliwa usiku wa siku ya Jumanne kutoka kituo cha polisi cha Muthangari alikokuwa amezuiliwa kwa madai kwamba alimshambulia na kumdhulumu Mercy Wambua ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa chama hicho. Havi alitakiwa kufika mbele ya mahakama kuu siku ya leo, lakini kulingana na wakili wake Brian Khaemba, imebainika kuwa Havi aliweza kuiandikia mahakama kuu na kupata amri za kuzuia mashtaka yake. Jaji Jairus Ngaah alimpa Havi ruhusa ya kuwasilisha ombi lake la msingi akipinga kukamatwa kwake na kushtakiwa.
Indicated to the court that I will come up with decisions.
Aidha, Jaji Jairus amemwamuru Havi kuwasilisha hoja ya kweli chini ya siku 7. Kesi hiyo itasikilizwa mnamo tarehe 21 Septemba mwaka huu, wakati wahusika wote watatoa shuhuda zao kwa mahakama. Ken Wawero, Runinga ya KU.
Halikadhalika.